Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge viti maalum, aulize swali lake.
Mbunge anauliza, je, ni mikataba mingapi ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambayo watumishi wake wanatoka Zanzibar? Swali limeelekezwa katika ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, na Naibu Waziri Hamisi Hamza Hamisi anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imeridhia mikataba 12 ya kimataifa na ya kikanda kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Utekelezaji wa mikataba hii hufanyika kwa ushirikiano na uratibu baina ya Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Tanzania Bara pamoja na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar. Hivyo utekelezaji wa mikataba hii hujumuisha watumishi wa pande zote mbili za Muungano. Aidha, ofisi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana kwa pamoja kwenye vikao vya maamuzi vya mikataba hii. Pia pande zote mbili za Muungano zinanufaika na utekelezaji wa mikataba hii, hususan kupitia programu na miradi inayoratibiwa kupitia mikataba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kusimamia utekelezaji wa mikataba ya mazingira mabadiliko ya tabia nchi kwa maslahi mapana ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kukabiliana na changamoto za kimazingira na athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi. Nakushukuru Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mariam Azan.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninampongeza sana naibu waziri kwa majibu yake mazuri. Nina maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali haioni haja ya kuwa na msaidizi mratibu kutoka Zanzibar ili kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa miradi hiyo? Swali la pili, je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha miradi ya mazingira inamaliza kwa wakati ili iwanufaishe walengwa?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwanza nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Mariam kutoka mkoa wa Kusini Pemba kwa kazi nzuri anayoifanya hasa kwenye suala la mazingira na athari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi hasa katika mkoa wa Kusini Pemba. Mheshimiwa, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunafanya kazi zetu kwa kushirikiana. Lakini Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar kwenye jambo la mazingira tunafanya kazi kwa kushirikiana. Sasa jambo la kutafuta mratibu ambaye atakuwa anasimamia haya mambo, kwa sababu mambo mengi tumekuwa tunafanya kama taasisi, kama wizara na wizara, hatufanyi kama mratibu na mratibu. Sasa wazo lake na fikra yake aliyoipendekeza mheshimiwa tutachukua, tutakwenda kuifanyia kazi, kwa sababu hata wakati tunakwenda kusaini mikataba ya Adaptation Fund hatukuenda kama mratibu na mratibu, tulikwenda kama taasisi na sote upande zote mbili tulishiriki. Tunakwenda kusaini mikataba ya EBA tulikwenda, lakini tunakwenda kusaini mikataba ya miradi mbalimbali tulikwenda kama wizara zote mbili kutoka pande zote mbili. Lakini jambo la kutafuta mratibu atakayekuwa msaidizi tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi.